Wote mnaokuwa mnashiriki kuwaumiza watu wema na kuwapoteza daima, mimi niwaambia kwamba malipo yenu yapo, na mimi kwa Mungu ninaomba Mungu kwa namna yote, kama hamtaweza kutaka kubadilika, Mungu akutane na ninyi. Haiwezekani nchi hii kila mtu anayejaribu kuinuka kutaka kupigania ubinadamu na kutaka kuirudisha Afrika ile ya zamani, ile Afrika jinsi ambavyo mwanadamu atakiwa aishi, huyu ndiye ambaye anatafutiwa namna zote za kumzuru ama kumua kabisa. Lakini wale wapigaji wa madili, wapigaji wa pesa ambao wamo mtaani, ni mawaziri wa bunge, hao wenyewe wapo salama tu. Tanzania na Afrika kwa ujumla, tusipokuwa makini, tusipokuwa sensitive, tusipokuwa makini juu ya watu wanaokuwa ni wema, mimi nawaambia kabisa kwamba daima tutabaki kuwa ni watumwa wa wazungu tu. Tutabaki kuendelea kukopa, tutabaki kuendelea kutegemea misaada yao, tutabaki kuendelea kutegemea kila kitu chao. Kwa nini? Ya kwamba hatujaribu kulinda mtu anayekuwa ni mtu mwema, anayekuwa anapigania binadamu mithili ya kina Paul Christian Makonda. Hatujaribu kuwalinda watu hao. Unaona tu ya kwamba hata kwa hii sakata ambayo amejaribu kuwalau kufunua binadamu wa utu, inasemekana mtandao kwamba amelishwa sumu. Yaani vitu ambavyo unaangalia kwamba kila mtu anaponyanyuka kuwa mtu mwema, walikuwepo akina Magufuli, walikuwepo akina, yani yeyote ambaye anakuja na sura ama falsafa ya kwamba arudishwe binadamu, ya kwamba tulitakiwa tuishi kwa staili gani. Uona akina Gaddafi, akina Thomas Sankara, yani watu ambao akina Saddam Hussein, ni vitu ambavyo kila mtu anajaribu kuinua kuwa ni moja mtu ambaye atakuja na ubinadamu hasa. Huyu ndiye anaangaliwa na kuweza kuchukuliwa hatua nyingi. Mimi niseme hata kama mpo nyie mawakala wake, mpo huko ambao ndio mnatumiwa, jueni tu na nyie mna mwisho wa kuishi. Ni kweli utakula malizo pengine za kuongo ufanikishe kumuangamiza mtu fulani, lakini haya maisha yana ukomo wake. Ni wapi ambapo wewe utaenda? Ni wapi ambapo utaishi milele? Utaishi milele wapi? Hivi kweli tu, kwa kweli mimi ni Tanzania na Afrika, watu wema tu ndio Mungu anawapenda tu, au kuna mchezo unafanyika? Utakuta kwamba ukifanya search ya juu na ya chini na ya ndani kabisa, kuna mtu ambaye anasababisha vifo hivi, anasababisha madhara haya juu ya watu wema. Kwa nini wema ndio wao wanaondoka tu? Ni kwa nini wema ndio wao wanaondoka tu? Na mara zote mwema, kwa nini ndio wao wanaondoka tu kwenye nchi? Anajaribu kuja na falsafa kutaka kuinua ubinadamu na utu juu ya watu wote. Huyo ndiye ambaye atatafuta kila namna, mara akawekewa hivi, mara akapigwa ugonjwa huu, mara akafanyiwa hiki, mara akapata ajali. Yaani ni kwa nini? Tusipodhibiti haya, automatic tutabaki kwenye upande wa mateso. Lakini mimi niongee jambo moja hapa juu ya wote ambao mnanisikiliza, kwamba maisha sio hayo. Yeyote uliyepa kibaraka ya hawa wazungu, pengine ndio wanakutumia, wakubwa zao ndio wanakutumia kuweza kuzuru watu wema, ila wewe jua tu ya kwamba na wewe utakufa. Hakuna jipya chini ya jua, hakuna jipya chini ya jua. Lakini pia unapokufa hivyo, ujue ya kwamba unakokwenda pia pana malipo ambayo unastahili. Some kitabu cha Wagalatia sura 6 mstari wa 7. Inasema, msidanganyike, Mungu hadhihaki, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye kwa mwili katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho katika roho yake atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna wakati wake tusipozimia roho. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Maisha yote ambayo utayaishi pengine ya kufisha watu wema na kuwaumiza na kutafuta mbinu wewe kutumiwa kuwazuru, automatic malipo hayo yapo. Sasa tunaendelea kuwa na utata mkubwa sana juu ya nchi hii kwamba ikiwa atakuwa ananyanyuka mtu mwema ndiye ambaye anazulika tu, kweli Mungu watu wema ndio wanawataka tu, ndio unakuwa unawaua kirahisi. Utata unakuwa mwingi sana baada ya haya yanayokuwa yanatokea juu ya wa viongozi mbalimbali akiwemo Makonda mwenyewe. Tunazidi kuwa na mashaka ya kwamba lipo jambo linafanyika, kuna mchezo ambao unaendelea juu ya wote ambao mnakuwa kwenye upande wa mamlaka hapa, kuna mchezo ambao unafanyika. Kwa sababu mimi naamini ya kwamba hamna mzungu ambaye anatoka kule Ulaya aje awe mnani bila kutumia watu wa umu, aje amfishe pengine amuwinde, amzulu, amsumbue mtu mwema, kama tu si ninyi ambao mnatumiwa kweli, hata kama ni wenyewe wako kule juu yao, wako kule kwenye nchi zao wazungu, lakini kuna watu ambao wanatumia humu. Sasa mimi nikuulize, hata kama utamuumiza mtu mwenzio, Mwafrika mwenzio, Mlioumbwa naye mtu mwenzio kwenye nchi ambayo mmejikuta wote, hata kama utamuumiza, una mwisho gani wewe? Kweli utaishi milele? Tunakuwa na mashaka makubwa, yani kwa sasa na mashaka makubwa kila kifo cha mtu ambaye anatokea kuwa mwema. Mimi na mashaka makubwa kwamba sio Mungu, ni wanadamu ndio wanafanya hivyo, sio Mungu, sio Mungu anaochukua Waafrika, anachukua watu wema tu, sio Mungu. Kuna wanadamu wanaocheza mchezo huo, lakini unachokipanda ndicho utakachokivuna. Hakuna jipya chini ya jua, kila kitu kina mwanzo na mwisho wake. Hata pia na wewe kaburi linakungoja, lakini pia jehanamu ya milele inakungoja ikiwa utaendelea kuishi maisha ya kuwa unajaribu kufisha na kutumiwa na manampara wako hao, kutumiwa na mabosi wako na makala wako na watu ambao wana mioyo mibaya juu ya taifa hili kuangamiza watu wema. Maisha sio hayo, lakini pia nawe malipo yako yapo. Amen.